Hatuna budi kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji, lakini na serikali yote kuimarisha uratibu na kuendelea kuainisha changamoto zote zinazorudisha nyuma uwekezaji na biashara na kuzitafutia ufumbuzi wa kudumu. Matatizo yaliyokuwepo mengi yao si ya uwekezaji, lakini ni yetu. Natambua katika eneo hili kuna changamoto ya barabara na nimekuja na barabara nimeiona. Na kwa sababu tunafungua Kigamboni sasa kuwa ni eneo pia la viwanda, umuhimu wa kwanza au kipaumbele kikubwa kitatolewa kwa Kigamboni kuhakikisha maeneo yote yana umeme, yana maji na barabara za lami. Kwa hiyo Kigamboni sasa linakuwa ni eneo maalumu ambalo wawekezaji wataelekezwa kuja. Kama mlivyosikia, tutakuwa na industrial city ambayo itakuwa na uwekezaji mwingi ndani yake. Sasa haki ya hilo ni kutenda haki, kurudisha haki, kuweka miundombinu inayofaa kwa ajili ya industrial city. Kwa hiyo ni ahadi yangu kwenu kwamba serikali sasa tutatoa mwelekeo huo kwa Kigamboni, kuanzia Mheshimiwa Waziri, wizara yako na taasisi zote, lakini hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba sasa tuachane na mtindo wa kufanya kazi tuliouzoea au business as usual. Kasi yetu iendane na wingi wa wawekezaji wanaokuja, lakini na viwango vyao pia. Kama tulikuwa tumezoea wawekezaji wa dola milioni 8, milioni 9, wanaokuja ni wa madola mengi mengi, kwa na huduma zetu ziwe za madola mengi mengi vile vile. Tuendelee kujiendeleza kwenye teknolojia za kujitangaza na kuonesha fursa zilizopo nchini. Nchi yetu imejaliwa kuwa na mambo mengi ambayo dunia bado hawajayajua, na kwa hiyo uwekezaji hauji upande huu. Lakini jengine la faraja ni kwamba maradhi haya ya uviko 19 au COVID-19, upande mwingine ni mabaya, upande mwingine yametoa fursa kwa bara la Afrika sasa kufunguka zaidi. Mapinduzi ya nne ya viwanda yamefungua bara la Afrika, lakini maradhi haya yamelifungua bara la Afrika zaidi na zaidi, kwa sababu mwelekeo wa kiuchumi utabadilika na Afrika sasa itakuwa ndiyo master wa kujenga uchumi wa dunia. Niwahakikishie wageni wetu kwa serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuwekeza na kuboresha miundombinu wezeshi na rafiki ya uwekezaji kama nilivyosema mapema, barabara, viwanja vya ndege, reli na mawasiliano, nishati, maji na kadhalika. Pia tutaendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji na ufanyaji biashara kwa kuhakikisha kuwa sheria na sera zetu za biashara zinatabirika na hazibadiliki badiliki kila mara, ili kuhakikisha tija kwenye uwekezaji wenu. Niwahakikishie usalama wa mitaji yenu na soko kwa bidhaa mtakazozalisha, ikiwemo uwepo wa rasilimali watu wenye uzoefu kwa ajili ya kutumika kwenye uwekezaji wenu.